Kwenye nini tofauti tofauti, wanatakiwa tutakutana nao, wataimba nyimbo kama ni wanamuziki, kama ni waigizaji, kama ni wasarakasi, yani everything kumwenzi baba wa taifa. Tunatakiwa vyombo vya habari, taasisi pamoja na wasanii kutumia ubunifu wetu ili kupaza, ili watu ndani na nje ya nchi waweze kumjua, na kama walikuwa wanamjua kidogo, basi wamjue zaidi, ndani waweze kumjua kinaga ubaga kindakindaki baba wa taifa. So it means katika category kwamba iko katika mziki Bongo Flava, wao kama wao watafanya collab na kutakuwa kuna mmoja mmoja. Tunakuja kwenye taarabu, nao watakuwa na song yao kuhusu baba wa taifa. Watakuja kwenye singeli, kutakuwa kuna song yao kuhusu baba wa taifa. Tutakuja kwenye si raga, miziki, nyimbo za utamaduni za makabila, tutakuwa tunatoa hizo fursa, watu wataimba nyimbo tofauti tofauti za kumwenzi baba wa taifa. Tutakuja kwenye gospel, nao watafanya kolabo yao, wataipiga song lao la kuhusu baba wa taifa. Tutakuja kwenye kaswida, kwa sababu nimesema kwamba labda hii ni watoe wasiwasi viongozi wa dini madhehebu tofauti tofauti, kwamba hii jamani sio dhambi. Sisi kama sisi hatujamchagua Nyerere kuja kuwa mkombozi wetu wa nchi yetu au na baadhi ya nchi za Afrika. Aliteuliwa na Mungu, akapewa karama ile, akapewa spiriti, na yeye ndo mpaka leo hii ardhi leo ina amani, lakini Mungu alimtumia baba wa taifa, alimtumia Nyerere. So kwa hiyo kaswida nao wataimba katika ukombozi, katika mambo yale falsafa ya mzee ni nini, mzee wetu, baba wetu. Na pia vile vile ukiacha hiyo, tunakuja kwenye uigizaji sasa. Kutakuwa kuna kategori tofauti, waigizaji Bongo Movies, kutakuwa kuna wachekeshaji watafanya nini, comedy zao, everything, lakini tutawapa mwelekezo, maelekezo tunatakaje takaje. Kama South Africa alivyokuwa analingisha, I feel proud of our tata Madiba Mandela, aiwena kule kule Puma, go back to your country, you guys, you are so poor, so that's why you are here. Nini unajua kwa ananiambia? Mimi nikamwambia mimi nimekuja tu hapa Bahrain kusoma. Hey, so it means your country there is no education, good education. So that's why you are here. You guys nyinyi ni maskini. Kwa maana hiyo yani huko mkotoka hamna elimu na ndio maana mko hapa. Nikamwambia hapana. Baba yetu alitumia muda mwingi sana kuwekeza ili nyinyi muweze kupata huru na ndio maana leo mnajivunia. Lakini kulikuwa kuna baba yetu wa Tanzania, Julius Nyerere. Who is Julius Nyerere by the way? Kaambia the father of Africa. Oh, I went. What are we talking about? The father of Africa. Tena nanilingia kabisa. Is our tata Madiba Mandela. Aiwena puma kwele kwele. That iliniuma sana na alinifanya nimsome vizuri Nyerere, mambo aliyofanya, na nimsome pia Mandela. Kaambia oh, siku nikarudi shule nikamwambia, you feel proud of your father kwa sababu alikaa in jail. Yaani mimi sioni kama yeye ana thamani ya kuwa baba wa Afrika. Baba wa Afrika mwenye thamani ni Julius Nyerere kwa sababu alitumia muda wake akawachukua wanajeshi wenu wakaja kule Morogoro. Kuna nchi tofauti tofauti pia zilikuwa zimekuja hapa Tanzania zimekesha majeshi na wamewapa spirit ya kuwafundisha kwenda kupigania nchi yao kudai uhuru. Kwa hiyo nikawa namtajia tajia, yani anaonekana hajui chochote, yani hajui chochote. Kaambia, do you know about Morogoro? Tanzania Morogoro. What are you talking about manga ngorongoro ngoro? Hii kaambia aiwena. Kaambia nawe aiwena, you are stupid. You should know about your history in your country. Uhuru wenu mlipataje pataje? Mnatakiwa mjue Tanzania Morogoro ilihusika zaidi and you should go read. Kaambia nenda ukasome katika kitabu Who is Julius Kambarage Nyerere? Then come back next time utaniambia nani ana deserve to be the father of Africa.